Gusa achia.
Gusa achia twende kwao, haina shida na itaendelea kuwepo. Gusa achia twende kwao. Siku ya Jumamosi uwanja wa Benjamin William Mkapa, timu yetu ilifika na ilishuka pale uwanja wa Benjamin na mechi tulicheza. Baada ya kucheza mechi tumetoka sare ya bila kufungana. Kwa hiyo tumeaga mashindano, haina shida yoyote.
Bwana wameaga.
Mwendo wameumaliza. Mwendo wameumaliza. She.
Mlitarajia hiki kukiona kwao?
Hiki tulikijua kwamba mwendo unakwenda kuishia pale. Gusa achia tutoke makundi.
Gusa achia toke makundi kutoka kwa wapinzani wenu.
Ujue uzuri wake mashabiki wa Simba wanavyowafurahia. Mimi kuna kitu kimoja. Wapo kama sigara kali, wanageuka huku wanawashwa, huku wanawashwa. Kwa sababu mara ya kwanza walikuwa wanasema yote mashindano ya kafu. Ila leo baada ya kutoka Yanga wanakubali yale mashindano makubwa. Ndio kitaka kujua akili zao zipo feli hapo.
Kweli?
Ibana, hata mwanangu wa mtoto wa miaka 5 na mwanangu ana umri wa miaka 5 anajua kwamba mashindano ya klabu bingwa ni makubwa, mashindano ya shirikisho ni madogo.
Kwa hiyo mnaungana nao hiyo kauli yao.
Kwani kuna ubishi katika hilo? Kaka, hilo ni jambo ambalo nimekwambia hata mwanangu anajua, mtoto wa miaka 5. Sasa wewe anasemaje wana Simba? Kama mtoto wa miaka 5 anajua, itakuwaje mimi au mwingine asijue? Hilo tunalitambua shehe.
Bwana, robo finali si ya kila mtu. Kwa mujibu wa wadau na wapenzi wa michezo wanasema robo finali si ya kila mtu. Young Africans ameshindwa kuingia robo finali ya pili mfululizo. Wangeweza kumfunga MC Alger ingekuwa ni robo finali yao nyingine badala ya mwaka jana kuingia katika kutolewa na Mamelodi Sundowns. Mlifeli wapi haswa ndani ya dakika 90?
Sisi hatujafeli popote, ila mashindano yapo watu wa kwenda na watu wa kutoka. Kwa sababu ukizungumza sasa hatujafeli popote katika makundi ya klabu bingwa, kundi la kifo ndio alikuwa nalo Yanga Afrika peke yake. Na kama kuna mtu anobisha aje.
Kwa maana gani unasema?
Kama mtu anobisha aje, kwa sababu mimi naongea na vitu vipo.
Kwa maana
Kundi la Yanga Afrika, mtu wa kwanza anaongoza alikuwa na pointi 10. Unalikubali?
sawa.
Wa pili pointi 9.
Sawa.
Wa tatu pointi 8.
Sawa.
Sawa, wa mwisho ana pointi 5. Anitajie kundi gani limesoma hivyo?
Unamsikia?
Ebane, ni hivi. Hawa wameshafeli.
Anitajie kwa sio kufeli.
Nisikilize basi.
Anitajie.
Nisikilize basi. Yaani anachokizungumza hatuwezi tukaenda wote by numbers kwa mtindo huo. Sawa eh? Yaani hata leo ukija kwenda kuangalia makundi mengine hayawezi akawa na ufanano. Lakini all in all inatakiwa wakubali kwamba Yanga amefeli kwa sababu Yanga alichokuwa anakitakiwa kukifanya, alitakiwa awe kwenye consistency ile ile ya msimu uliopita. Sawa eh? Lakini leo Yanga anakwenda kutolewa robo, kutolewa hatua ya 16. Maana Yanga amefeli. Target ya Yanga ni nini? Ni kwenda robo finali wafike nusu finali. Unatolewa kwenye hatua ya 16, brother umefeli. Kama ambavyo na wao walikuwa wakituambia kwamba tumetoka klabu bingwa tumekuja shirikisho, tumefeli, tukakubali maneno yao. Sawa, ni kweli tumetoka klabu bingwa tumekuja shirikisho, tunatengeneza timu, tunajitafuta, na ndio maana tunakwenda na kauli yetu mbiu kwamba Simba tunajenga nini? Tunajenga timu. Tunajengea wapi timu? Kwenye mashindano ya shirikisho. Hili msimu ujao 25 26 twende kwenye klabu bingwa shehe. Hizi tukaichanga rata zetu vizuri. Kwa hawa wamefeli. Kufeli kwao walitakiwa wawe na consistency ile ile ya msimu uliopita. Iko wapi sasa? Ndio maana nimekwambia mwendo wamefanya nini? Wameumaliza.
Soro mwendo.
Na Solo aje na hoja la msingi.
Nakuja sawa. Kuna sehemu moja akaongea akanikuna kweli, nilitamani pale pale niongee. Anasemaje? Wao wamekubali, wamefeli, wanaandaa timu. Sawa, nikuulize swali. Unaweza ukaingia robo finali 4, alafu ya tano unaenda shirikisho na sasa umefeli. Unaandaa timu? Duniani ipo hiyo? Nikuulize wewe kwanza bwana, nijibu swali. Hani umecheza finali 4 mfululizo robo klabu bingwa. Alafu leo unacheza shirikisho unasema unaandaa timu. Kweli una akili timamu?
Huyu anashindwa kunielewa.
Mashabiki wa Simba
Bado naendelea.
Huyu anashindwa kunielewa.
Kuendelea. Kasemaje? Nisikize vizuri basi. Mimi nipo vizuri jue. Mimi nikikaa ndo maana mtu akiongea mimi nanyamaza kimya namsikiliza. Kwa sababu baadaye nakuja kumkamata sehemu. Yeye anazungumza. Sawa. Wao sisi tumefeli. Hatujaingia robo finali. Sahihi. Ila wao wamefeli, wanaandaa timu. Sawa. Wewe umetoka kuniambia sasa hivi Simba ndio timu imecheza robo finali mfululizo mara 4 za klabu bingwa, si ndio? Kwa hiyo kama umecheza robo finali 4 mfululizo za klabu bingwa, Ya tano inakuja, unacheza shirikisho robo finali, unaandaa timu. Kweli una akili timamu? Au umefeli?
Brother, naona wakati nilipomjibu kunielewa. Nasema hivi, Simba tulipocheza robo finali ya kwanza tumeanza kucheza 18 19 ya klabu bingwa. Ile miaka minne ambayo tuliokwenda kucheza mashindano yale, sio lengo ilikuwa na nia ni kwenda kufanya nini? Kutoboa kwenda nusu finali, kwa sababu tulikuwa na timu, tulikuwa tuna watu. Sawa, lakini unaangalia wakati huo tulikuwa tunakutana na timu ambazo za aina gani na za namna gani. Lakini baada ya hapo tumekuja kusafisha asilimia kubwa ya Simba, wachezaji wengi wetu tuliokuwa nao misimu ile minne ambayo tunachukua back to back kwa ubingwa wa ndani tuliwaacha kwa asilimia kubwa. Tumekuja kusafisha na wengi wengine wako kwao. Sasa tumekuja kutafuta kuchukua nani vijana wapya, kwa maana ya kwamba tunatengeneza nini timu 24 25. Nazungumzia 24 25. Sizungumzii miaka minne iliyopita. Nazungumzia 24 25 ambao tunashiriki shirikisho. Sawa. Sasa katika 24 25 wachezaji walioko wengi wengi ndio ambao hawajacheza mashindano hayo kwa muda mrefu. Leo ukizungumzia Ahoua, Ahoua ndio mara yake ya kwanza anacheza mashindano haya. Hakuwahi kuyacheza. Sijui maana kina Karaboue Chamou. Sawa? Sasa safari hii tunatengeneza timu na tunatengenezea wapi timu? Tunatengenezea katika mashindano ya shirikisho ambayo hayana nini? Haina pressure. Ndio maana nimesema sisi kweli tumefeli, tunacheza mashindano ya chini. Wewe umecheza mashindano ya juu yenye hadhi ya CAF. Ndio maana inaitwa nini? Klabu bingwa. Tunakubali. Sasa wewe ambaye uliokuwa unacheza mashindano makubwa ambayo msimu uliopita umecheza robo finali, msimu huu umetoka, maana yake kwenye consistency ile ambayo tuitegemea uende nao umetoka. Sasa maana yake ni umefeli. Mimi acha niendelee kucheza kushirikisha na ninamwambia Nasoro ili alichukue. Mimi tutakwenda kuleta kombe la Confederation hapa. Yaani sio medali, tunakwenda kulileta kombe hapa. Yaani hili ndio alichukue. Alafu sasa yeye anasema mimi nina deni. Sasa wao ndio watabaki na deni mara mbili. Maana si finali tulishafika. Finali tulishafika. Sawa, ya mashindano ya CAF. Hii tunakwenda finali ya pili. Na safari hii brother, tunakwenda kuleta kombe la Confederation hapa.
Kwa hiyo ukifika fainali unajifunza.
Wao ndio watajifunza kwa sababu mimi naenda kuleta ndoo.
Wewe mara ya pili unasema unaenda?
Mimi nakwenda mara ya pili 93 tumekwenda shehe. Tumecheza finali hapa. Sawa? Na Stella Abidjani anauliza nimecheza na nani? Tumecheza na Stella Abidjani mwaka 93. Sasa tunakwenda finali ya pili kwenda kuleta ndoa. Wao silipeleka medali kwa mama. Sio, sisi tunapeleka ndoo pale.
Solo ndo inaenda.
Ujue kuna kitu nataka niongee. Huyu mnaletea naona hayupo timamu. Na haya maneno anayaongea. Kasema anaandaa timu mara analeta kombe. Nyinyi mnamuelewa? Kweli mnamuelewa ana akili timamu? Anakwambia yeye anaandaa timu shirikisho. Mara anatuambia analeta kombe, nampelekea mama kombe. Sasa subiri kwa nakuja taratibu.
Kuandaa zote si mipango tu.
Subiri basi, taratibu basi, taratibu. Mimi nakuja.
Mipango tu alokuwa nayo.
Ujue hapa ndo utaona failures. Washazoea kudanganywa. Sawa? Hakuna kitu Simba atachofanya ndani ya shirikisho ambacho Yanga hajafanya.
Wao wanasema tayari walishafika fainali.
Sawa? Simba hajawahi kucheza fainali kombe la shirikisho. Sawa, hajawahi kucheza. Nchi hii ni mtu mmoja tu aliocheza fainali kombe la shirikisho, ni Yanga Afrika peke yake. Maana yake nakwambia shirikisho ni mchanganyiko wa makombe mawili, kombe la kafu na kombe la washindi. Unapata kombe la shirikisho. Muulize ndio hilo kombe alicheza fainali.
Narudia, nimesema hivi. Huyu hajanielewa. Nimesema hatujacheza kombe la shirikisho. Nimesema tumecheza kombe la kafu. Nimesema tumecheza kombe la nini? Kombe la kafu. Ndio kauli niliyozungumza tangu mwanzo. Unajua niko makini. Tumecheza kombe la kafu mwaka 1993 pale uwanja wa Shamba la Bibi pale Uhuru tumecheza. Ndio timu ya kwanza Tanzania kucheza kombe hilo, kombe la kafu. Asinitoe kwenye njia, mimi sijasema kombe la shirikisho.
Jamani, jamani, msemaji wangu anarukaruka kama maji ya ugali anataka kusongwa. Alisema washacheza fainali, wanataka kwenda kucheza mara ya pili. Jamani, jamani, mlikuwa mnasikiliza jamani, kweli si kweli? Sasa hivi anakuja anageuka katika kombe la kafu. Kwa hiyo hawa watu waangalie timamu. Nimekuambia washazoea kuongopewa kwa sababu hata wa mwaka huyu akili hana. Muulize Simba akaenda kucheza kombe la kafu katoka mtu wangapi? Hapa Tanzania. Na Tanzania bingwa alikuwa nani?
Yupo hapa uzuri, anasikia.
Yaani huyu sasa anataka tuende kwenye kanuni. Sawa eh? Leo hii anaponiambia kwamba tumecheza nilikuwa mshindi wangapi, ndio kule kule anaporudi leo Yanga bingwa mara 30.
Kwenye ligi unaposema Yanga bingwa mara 30, utakuta ndani yake ligi ilikuwaje? Ligi ya nchi hii ilishawahi kucheza mpaka kwenye makundi. Ligi ya nchi zimeshawahi kucheza hadi timu 24. Ligi ya nchi hii imekuja majina tofauti tofauti, lakini Yanga kwa maana ya kwamba ubingwa mara 30, lakini ndani yake utakuta ubingwa ulikuwa unacheza kwa makundi.
Si hatuzungumzii ubingwa shehe wangu, usiende kwenye njia.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo sasa narudi
Tunazungumzia kacheza fainali.
nasema hivi, nisikilize.
Sawa, kacheza fainali ya shirikisho. Simba imeenda ipo nafasi ya ngapi?
Nimesema hivi, nasema hivi, Simba amecheza kombe la mashindano ya CAF, sio shirikisho. Shirikisho imeanza mwaka 2004 kwenda kuliunganisha ile ndio limekuja 2004.
Kwani Nasoro nyewe mnakubali ni mabingwa mara 30?
Nani?
Nisikilize.
Mabingwa mara 30.
Ya.
Ndani ya hizo 30 kuna ubingwa wa namna gani?
Wepi? Zipo bingwa nyingi tu.
Ndio hao wanachokizungumza na wao.
Subiri basi, taratibu basi. Sasa subiri kwanza. Ukisema kuna ubingwa tupu na Simba wanachanganyisha tofauti. Sawa? Tofauti. Ligi ya Tanzania haijawahi kuchanganyishwa na timu na ligi yoyote kwa ligi moja. Sawa? Kuchanganyishwa. Tukizungumzia mashindano ya shirikisho ni mchanganyiko. Si ushaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo wanavyokuja kuongea na mimi wawe na akili timamu, sio wanakuja wanalopoka lopoka. Sawa? Klabu bingwa ilikuwa tokea zamani haijachanganyishwa mpaka leo klabu bingwa. Shirikisho ni mchanganyiko wa makombe mawili. Sawa? Kombe la kafu na kombe la washindi.
Ndio yeye anachokisema.
Ndio likaitwa kombe la shirikisho ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Aliocheza fainali Yanga peke yake.
Yeye anasema
Hebu ngoja nimuongezee kitu kingine. 1974 Simba anacheza nusu fainali ya kombe linaitwa CAF Club Champions. Sawa, si unanielewa? Yaani maana yake ukija kuangalia wakati ule haikuwa inaitwa kama inavyoitwa sasa hivi klabu bingwa. Si nielewe? Sawa, lakini wasimamizi walikuwepo ni hao watu wa CAF. Lakini wakati ule ilikuwa inaitwa nini? CAF Club Bingwa. Si umenielewa? Ilikuwa inaitwa Champions League, lakini sasa hivi imetoka 74 ilikuwa inaitwa CAF Champions. Sawa. Sasa wakati huu inaitwa nini? Ligi ya mabingwa. Kwa hiyo ukija ni majina. Yaani
Tofauti, nataka nimjibu. Hiyo anavyosema klabu bingwa hapo hapo ile CAF Champions League maana yake nini? Kiswahili muulize.
nasema hivi, naomba unielewe.
Muulize Kiswahili, sio adanganya watu.
Nisikilize basi.
Na wakati hajui kutafsiri. Maana yake nini mwambie?
Nisikilize. Nisikilize basi.
Sema yake mabingwa.
Bana nisikilize. Naomba nisikilize.
Sasa mpaka leo nini?
Naomba nisikilize. Ilikuwa mashindano ya Simba aliyocheza 74. Sawa 74. Na jina lililopo sasa hivi inaitwa Champions League. Wakati ule ilikuwa inaitwa Champions League. Lakini leo CAF ukienda watakupa rekodi Simba amecheza nini?
Inaitwaje? Yalikuwa anaitwaje?
Amecheza nusu finali. Haya ni majina tu.
Mwambie tu anaitwaje? Yalikuwa anaitwaje?
Umesikia? Haya ni majina. Lakini haiondoi uhalisia wa wewe kutokucheza finali. Simba tumecheza finali ya kombe la CAF. Hili kombe la shirikisho limekuja kubadilishwa mwaka 1900 2004. 2004 ndio linabadilishwa kutoka kwenye nini? Kwenye CAF kuja kwenye nini? Kuja kwenye Confederation. 2004 ndio imebadilishwa jina. Sasa maana yake ni kwamba, ndio maana umemuuliza Nassoro kwamba hivi huko Yanga alipochukua ubingwa mara 30, hayo huko alipochukua majina yake yalikuwa utakuta ligi ilikuwa inaendeshwa kwa mtindo tofauti, lakini haimtoi Yanga kwamba sio bingwa mara 30, lakini ndani yake utakuta ligi ilikuwa inachezwa kwa makundi.
hebu muulize hapo, muulize hapo.
Sijui unanielewa eh? Utakuta ligi ilikuwa inachezwa kwa vituo, mkoa fulani timu 6 huko hivyo, na ndivyo leo hii ligi imebadilika. Wakati huo zamani tulikuwa na ligi daraja la kwanza. Umenielewa? Tulikuwa na ligi daraja la kwanza. Leo tuna ligi kuu. Si umenielewa eh? Sasa maana yake ni kwamba huu ni mtaratibu tu wa mpangilio. Sasa Nassoro yes, tuwe kwenye njia. Tubaki kwenye hoja ya msingi kwamba tuzungumzie kile kilichotokea weekend hii kwa vilabu vyetu, nini kimewakuta na nini kimetukuta. Hicho ndio cha msingi.